Kama unajijua ushawahi kuiba kitu chochote humu ndani, nyosha mkono juu. 1, 2, 3.
Mganga, mbona tunapigana sa makofi wakati mimi ndo nimekuleta? Au ndo ndugu au nakaa humu ndani geto ameniibia. Sasa napigwa tena mimi rafiki yangu.
Dawa yangu inafanya kazi kwa yoyote yule ambaye ashawahi kuiba kitu humu ndani, na wewe ni miongoni mwao.
Sasa utalipwa kwa mazingira hayo.
Wewe Kanubo sikia. Wewe mwanangu, wewe ndio umeanzisha tabia ya kuibiana humu ndani. Leo unatuletea mganga mwanangu. Hayo mambo ya kuaibishana ujue. Tunaanza kupigana makofi, mambo gani hayo mwanangu?
Nyie mtajua nyie wenyewe. Mimi nachokitaka nilipo hela yangu. Haiwezekani mnaniibia hela afu niwachekee tu hivi hivi. Nishakuja na mganga hapa. Mganga, mimi basi nakuongezea ofa bana. Wewe unanuka dawa sana hapa nimetoka kijijini. Nitakupeleka Kariakoo Msimbazi Mtama na Jangwani. Kuna duka linaitwa Miles Cosmetics. Nikuchukulie perfume kali basi. Wewe unanukia si unanuka dawa. Pale wanauzaga hadi vipodozi kwa bei za jumla na rejareja. Yaani niko tayari kufanya hata hivyo. Lakini wanyoke wale wanipe hela yangu.
Hiyo hela unayotaka kwenda kununulia perfume ni ya kwako au ushawahi kuiba humu ndani?
Ishi ni ya kwangu. Amna, nishawahi kuiba. Afu wewe mganga wewe. Usika unafurahia kwa siku pigwa makofi. Wewe una uhakika hujai kuiba cha mtu wewe?
Mimi nasaidia watu, sijawahi kuiba cha mtu.
Sio ndio ushapigwa hivyo na majini yako.